Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Himidi Juma Suleiman mwenye miaka 22, mkaazi wa Bububu Kihinani, amekutwa amefariki dunia pembezoni mwa stendi ya Kwanyanya, huku mwili wake ukiwa umefungwa kamba mikononi na miguuni pamoja na majeraha ya kushambuliwa na kitu chenye ncha kali. Riyadh TV imefika hadi maeneo ya Mbuzini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo inasadikika kijana huyu alipotokea na kuzungumza na wananchi wa eneo hilo na kutaka kujua kwa undani kifo cha kijana huyo, na hapa wanaeleza.
Kutoka ule usiku wa kuamkia jana, hatimaye kuna ndugu yetu mtaani alikuwa anaenda na safari zake kwenda kutafuta chakula cha usiku. Kwanza yeye mwenyewe marehemu ambaye ni huyo alikuwa ni mwizi, aliwahi kumpukutisha vitu ambavyo alivyokuwa navyo, kumuanza kumuuliza maswali ambavyo na kuanza kumkaba na kuwahi kumjeruhi sehemu ya kichwa. Na baada ya muda huo alikimbilia sehemu moja ambayo ni Bekar. Baada ya kufika Bekar, kwa maana wale waliokuwepo wenye Bekar wakakimbia. Badala ya kutokezea hapo, yule jamaa akakimbia na yeye, baada ya kusukumana sukumana, wakati ashamjeruhi sehemu ya kichwani, akakimbilia sehemu nyingine, na yule mjeruhiwa akarudi nyumbani. Badala ya kurudi nyumbani, akatafuta mashauri kutokana na nini, kwanza kwenda kumtizama leo jamaa ambaye alimjeruhi akiwa ashakimbia ama ameenda kujificha. Lakini usiku huo huo akatoka akenda zake kituoni Bububu polisi, akaenda kuripoti. Kwenda kuripoti akapewa na karatasi ya P3 ambayo kwenda kupata huduma ya ile sehemu alojeruhiwa. Lakini licha ya hayo, baada ya siku ya pili, siku hiyo hiyo usiku wake maeneo ya saa 10 ya usiku, maana sengine tumekuja kusikia tu kwamba alifanya tukio jingine la kwamba alikuwa anaendelea na unyang'anyi wake yule jamaa ambaye alomnyang'anya yule jamaa. Badala ghafla inawezekana kwamba walitokezea watu inavyosemekana kwa hapa mtaani ambao walikuwa ni siku hiyo ilikuwa inawezekana ikiwa Jumapili, wanatoka disco Ubago, wakiwa wametoka katika sehemu zao za starehe kufika na ule mtu wenyewe ambao walikuwa ndo wapo nayo watu wa mtaani hapa hapa, lakini ndo hajulikani ama vipi, ndo katika kunadiwa mwizi anafukuzwa, wakakutana naye sehemu ya barabarani, kuanza kumsukuma na kumchukua, kunaonesha katika aina ya Honda bodaboda na kumburuza. Hatimaye asubuhi tunakuja kusikia kwamba Mungu amechukua amana yake ama ameshatoka roho. Lakini licha ya hivyo tunalalamika katika kwa upande wetu sisi wananchi ambao hatukusoma, labda hatujui sheria, kwamba yule wenzetu mtaani, maana yule isibekana kwamba ni mwizi, ekesha baadaye yule mmoja ambaye alifika paka kwenda kuripoti kituoni, lakini leo hii tunashangaa kwamba kachukuliwa katika sehemu ya mtuhumiwa ambayo yumo ndani mpaka sasa hivi hatujui vipi, na yeye huku akiwa na majeraha atapata matibabu vipi? Na kituo cha Bububu tunakijua hali halisi kilichokuwa nacho mule ndani na huduma zake, maana mule labda umeomba Panadol Diclopa, na yule ana athari ya kidonda kichwani. Na wengineo ambao walikuwa katika shughuli zao za binafsi ni wageni tu, watoto hapa wamekuja kufanya kazi pana Bekar, lakini leo hii pia wamechukuliwa, kesha inaambua zamana ngumu kupatikana ama kutolewa wao ni ngumu, kwa sababu wamechukuliwa ni nini katika wakosa. Na kiukweli wao walikuwa wapo katika maendeleo yao ya kikazi na wamekuja kuchukuliwa asubuhi. Na unajua tena unapomuona askari ambaye kuja kukufosi unakuwa unashindwa kujielezea hali halisi iliyokuwepo, na anapokufosi kwa sababu unakuwa tayari ashakutia mabanoni, hujui vipi. Na ukiwa mgeni kama tunavyosema wa sheria, na hatuna mbele hatuna nyuma, hicho ndo ambacho kinachotuumiza kwa upande wetu sisi wananchi, kwamba unapokuja kuchukuliwa huelezee kwamba hichi kinahatarisha hivi ama kimetokezea hivi. Ndo wamechukuliwa tayari watu mtaani wanawezekana 7 mpaka 6 mpaka sasa hivi wapo ndani katika kituo, na ufuatiliaji umekuwa mgumu kwa sababu mpaka sasa hivi aliyefika mpaka kufanya hivyo ni watu wa usiku, inasemekana kwamba wao wanavyoelezea watu ambao walikuwepo na wengineo katika mtaani ambao waliona lile tukio, kwa maana hatujui hatma yake. Wale wenzetu ndo wameshtakiwa wao au wamepewa wao ule msala kwamba wamekutikana na maiti, na yule jamaa ambaye ni hilo kwao ni kawaida, ambao huyo marehemu nimewahi kutokezea kwa kaka yake kwamba aliwahi kumkaba mtu tunavyosikia na akapigwa kisu, ikawa ni ahadi yake hivyo hivyo. Na yeye amewahi kumjeruhi mtu kwa siku ile ya kwanza, lakini hatimaye asubuhi ilikuwa ni chanzo cha ahadi yake kuanza kumjeruhi yule na kuanza kunyang'anya na kuingia katika maduka ya watu wengineo kama hivi tunavyohadisia mtaani.
Tukio la jana, mimi kama saa 10 usiku hivi niliamka, nikawa nasikia zogo zogo, kelele kama watu wanatoka kundi zima la watu zogo. Kwa hiyo nikakaa, kuna nini, nikawa nashtuka shtuka nini, nikachungulia, nikatoka nje ndo nikakuta watu washajaa tele barabarani. Kwa hiyo kuja kutoka ndo nikakuta mtu anapigwa magongo, lakini nilipouliza ndo nikaambiwa jambazi, sijui mwizi. Kwa hiyo ndo nilivyoona mimi hivyo.
Sie kwa ufupi tulivyoambiwa ndio unafanya uchunguzi. Kwa sababu baada ilitokea kutokea mimi nilikuwa sipo, lakini nimekuta hii kesi asubuhi. Yule bwana alikuwa anaenda dukani ndo akavamiwa kupigwa, kwenda kujitetea pale kwa watu, na wao kutokana na mhalifu alikuwa anapanga akakimbia. Na kituoni akienda akatoa ripoti, akapewa PO3, akaenda hospitali kabla hata hiyo mada ya mauaji. Lakini nashangaa baadaye ndo yeye kwa ndani kurudi hospitali, kwa sababu kaenda hospitali usiku huo baada ya kwenda kituoni kapewa PO3, kaenda zake hospitali. Karudi kalala. Alfajiri ilitokea tunasikia zogo sote mitaani. Lakini hatuwezi kujua nini, kwa sababu kuna vijana Jumamosi na Jumapili wanakwenda za ubago, wanarudi fujo. Sisi tumechukulia ni fujo za mitaani tu. Kumbe ndio imetokea hayo mambo.
Akizungumza kwa niaba ya sheha wa shehia hiyo, diwani wa wadi ya Bububu Ramadhani Juma Mkanga amekiri kutokea kwa tukio hilo.
Asubuhi saa 12 nilikuwa natoka kwangu, kwa tukumbuke kwamba jana ilikuwa Jumatatu, kwa hiyo kulikuwa na maandalizi ya watoto kwenda shule. Kwa hiyo nilipita sehemu nikakuta kuna hali kidogo ya mchafuko mchafuko wa damu. Kwa hiyo kama alivyoeleza kijana, kuna bekari karibu, ilibidi niende nikaulize, nikaambiwa hapa jana usiku lilitokea tukio la kukamatwa kwa mwizi. Kwa hiyo nikaomba, nikaambiwa kwamba huyu mtu yuko sehemu ametupwa hivi, amewekwa. Kwa hiyo nikaomba niende nipelekwe ile eneo, nikapelekwa, nikamkuta kweli yule kijana bado alikuwa anaongea, nikamuuliza majina yake kama alivyojitambulisha mwenyewe. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuwasiliana na vyombo vya sheria, kwa maana ya kwa kweli tukio limetokea Mbuzini, ilibidi kwanza niwasiliane na shehe wa Mbuzini, lakini kwa kuwa kule alikokuwa yule kijana alikuwa sheria ya Chuini, basi ilibidi sasa niwasiliane na shehe wa Chuini na diwani mwenzangu wa wadi husika, kwa maana ya wadi ya Kihinani, kwa sababu yule kijana alijitaja yeye anakaa Kihinani mashimo ya mchanga. Kwa hiyo baada ya muda walipokuja hao, basi tumekaa, baada ya muda kidogo tunaona mabadiliko kwa yule kijana, yasemekana alikuwa ameshafariki. Kwanza hii tabia ya kama ndio kweli alikuwa mkabaji, hii tabia si nzuri. Hii nchi yetu ina utaratibu na utaratibu wake imeweka haki kwa kila mmoja na haki kwa mali zake pamoja na yeye mwenyewe. Ukisoma katiba yetu ya mwaka 1984, katiba ya Zanzibar, ibara ya 11 mpaka 15 imeeleza haki na wajibu wa kila mtu katika nchi yetu. Kwa hivyo sisi sote kama wananchi wakazi wa nchi hii tuna haki na wajibu wa kuifuata hizo taratibu. Kwa hiyo vijana wafanye kazi zilizokuwa za halali ambazo zitawaletea kipato wao, familia zao pamoja na taifa kwa ujumla. Lakini pia nitoe wito kwa haya mambo ambayo yanayotokea sasa hivi Mbuzini ya ukabaji na wizi na mambo mengine. Ndugu zangu wa Mbuzini na maeneo mengine, tushirikiane ili kuwabaini hawa watu, na tunapowabaini basi tuwapeleke katika vyombo vya sheria kama vile matakwa ya nchi yetu yanavyohitaji.
Kamishna msaidizi wa polisi kaimu kamanda mkoa wa Mjini Magharibi Abubakar Hamis Ali amethibitisha kupokea kwa taarifa hiyo huku akitoa wito kwa vijana.
Mnamo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 12 za asubuhi huko stendi ya Bububu kwa Nyanya, wilaya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi, Himidi Juma Suleiman miaka 22, mshirazi wa Bububu Kihinani, alikutwa akiwa amelala pembeni ya stendi ya Kwanyanya akiwa ameshafariki, huku mwili wake ukiwa umefungwa kamba mikononi na miguuni na majeraha ya kushambuliwa na vitu na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili na michubuko maeneo ya mgongoni iliyotokana na kuburuzwa. Chanzo cha tukio hili ni tuhuma za wizi baada ya kumjeruhi Ali Omari Kipeje miaka 23, mpogoro wa Bububu kwa Nyanya kwa kumkata na kitu chenye ncha kali kichwani na kujaribu kumpora simu yake. Katika tukio hili Jumla ya watuhumiwa wanne wamekamatwa kwa mahojiano. Watuhumiwa hao ni Ali Omari Kipeje miaka 42, Mpogoro wa Kwanyanya, Abdalla Juma miaka 53, Mwafrika wa Mbuzini, Saidi Abdalla miaka 20, Mshirazi wa Daraja Bovu, Idrisa Faki Bakari miaka 20, Mshirazi wa Kwanyanya. Mwili wa marehemu umepelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa uchunguzi. Tunawataka wananchi wasijichukulie sheria mkononi. Pindi wanapomkamata mwizi, ni vyema wakampeleka kituo cha polisi kwa ajili ya hatua zaidi za mahojiano, na ikiwezekana basi atakapokuwa amehojiwa tukaweza kupata watuhumiwa wengine kutokana na mahojiano hayo.